Niwaombe wakina baba wale mlioko hapa, wako baadhi ya wanaume ni watu wabaya sana, baadhi yao. Wako baadhi ya wanaume ni watu wabaya sana. Sasa hivi kumeingia mtindo mbaya, hali ni mbaya, wanabaka watoto wa kike, wanajisi hata watoto wa kiume. Tutazamane ndugu zangu. Sasa hivi haya mambo yameingia mpaka yako vijijini ambako tulikuwa hatutegemei. Sasa hivi kumepamba moto. Mimi nasema uongo?
Ukweli.
Kila siku tunasikia habari ya ubakaji, tunasikia habari ya ulawiti. Tumeingiliwa na nini? Tumeingiliwa na mdudu gani? Tuwafichue wale wote wanaofanya vitendo hivi. Tuwafichue, tuwafikishe kwenye vyombo vya dola. Wanatuharibia watoto wetu, wanatuharibia vijana wetu ambao tuna malengo nao hawa. Tusiwape nafasi. Mtoto kama analawitiwa kila siku, mtoto huyu hatasoma. Lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga shule hizi, anataka watoto wasome. Mtoto analawitia, mtoto anabakwa kila leo, atakwenda shule? Hawezi. Wazazi wenzangu, angalau viongozi wa CCM mko hapa, tuzungumze. Tuwaambie wananchi wetu huko kwenye maeneo tunakokaa, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, hususan sisi wakina mama, maana wakina baba wengine saizi wameshakengeuka, wanakwenda kumbaka hata mtoto aliyemzaa.
Wamekuwa mashetani.
Tumegeuka, tumekuwa mashetani. Tuwaambie watoe taarifa hizi kwenye vyombo vya dola ili chombo cha dola kiweze kuchukua hatua, wafikishwe mahakamani. Tusiache, usiseme nikimwambia oh, mume wangu kafanya jambo hili, nikisema inakuwa kuwaje, mume wangu atafungwa. Mwacha kafungwe. Wewe unaona hilo jambo analofanya ni zuri? Mwacha kafungwe. Tena sasa hivi na sisi UWT tumeinuka katika jambo hili. Naomba niwaambie, niwatangazie, naomba mkawaambie na wengine kwa kupitia vyombo hivi vya habari. Tumeinuka UWT, jambo hili tunalipiga vita sana. Na tumeandaa, tuna kitengo cha sheria kwa wanawake wote wale wanaotendewa vitendo vya namna hii. Maana zinakwenda kesi, zinaenda zinayumba, zinayumba, zinapotea potea tu. Tunasema mwanamke akifanywa jambo hili atuambie. Sisi tutamleta mwanasheria atawasimamia kuhakikisha kwamba huyo bwana anatiwa hatiani. Haiwezekani kaa tunaharibiwa watoto wetu. Tushirikiane ndugu zangu. Tushirikiane. Nimekuwa nikizungumza, mtanisamee. Na wake watu wazima tupo tayari, waachane na watoto wetu. Waachane na watoto wetu. Wakutane na sisi Ngurumbembe, tuko mitaani. Wapo kina mama walioolewa, hao ni bahati zao, lakini wapo ambao hawajaolewa. Wale ambao hawajaolewa na sisi tunatafuta wanaume kwamba nitampata lini. Sasa ukahangaike na watoto wa shule wa kazi gani? Ukahangaike na watoto wadogo wa kazi gani? Ukahangaike na watoto wa kiume kwa wanajisi wa kazi gani? Njoo tukutane sisi. Una shida yako hiyo, sisi tutakusaidia, tutakuhudumia tu. CCM oye! Ukatili bye bye. Ukatili bye bye. Tuachieni watoto wetu wapate kusoma. Tuachieni watoto wetu watimize ndoto zao. Niliona niliseme hili. Baada ya kuyasema haya ndugu zangu.